Shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, ndugu zetu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe pia kushare kwa watu wengine. Ama bado, leo tunaendelea na tablighi. Manake tablighi kama tulivyozungumza mwanzo, dini hii kutulia kwa dini hii, kutulia watu wa dini hii, kupata mafanikio Waislamu katika dini hii kutategemea tablighi. Kama haikufanyikana tablighi, basi ndani ya dini hii kila kitu kitaharibika, hakuna hata kitu kimoja chema kitachoshika nafasi yake. Na Waislamu madhali wameacha kufanya kazi hii ya tablighi, basi maisha yao yote ya duniani hii yatakuwa mabaya tu, yatakuwa mazito tu, kwa sababu Allah mwenyewe hakuweka mafanikio yapatikane nje ya hii kazi. Ifanyikane kazi, Waislamu wapate mafanikio, wafanye hii kazi, halafu dunia nayo vile vile itulie. Wafanye kazi hii, watu wamjue Mwenyezi Mungu na mtume wake, watu waijue Qur'ani. Kwa hivyo tablighi, na tunaposema hivyo ni kwamba tunakusudia kusema kwamba kila Muislamu katika dunia hii, kila Muislamu ana kazi mbili. Kila Muislamu, hakuna ya tatu wala hakuna ya nne wala hakuna tano. Kila Muislamu ana kazi mbili. Kazi yake ya kwanza kabisa makhsus, kazi yake makhsus huyu mwanadamu ni kazi ile ya kumtafutia riziki yake halali, akala na watoto wake na ndugu zake, au kama yuko peke yake akajilisha yeye mwenyewe. Hii ndiyo makhsusi, kazi makhsusi. Na juu ya kazi hii makhsusi kuna kazi makhsusi iliyokuwa juu ya makhsusi. Hii kazi iliyokuwa juu ya makhsusi ndio hii ya Mwenyezi Mungu. Sasa kuntum khaira umma ukhrijat linasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Kwa hivyo kila Muislamu makhsusi yake ni kutafuta kijio na maisha juu ya watoto wake, lakini juu ya makhsusi hii iko makhsusi kubwa zaidi, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Akiwa atashughulika na hii ya kwanza tu, hii makhsusi iliyo juu ya makhsusi akaiwacha, basi ameharibikiwa. Na ndiyo tunalolisema, ikiwa Waislamu wameiwacha hii kazi ambayo mwenyewe Mwenyezi Mungu akasema makhsusi iliyo juu ya makhsusi, basi hapa lazima patatokea matatizo. Kwa hivyo tunasema kazi ya Muislamu ambayo amepewa dhamana, ambayo kazi hiyo ndio makhsusi iliyokuwa juu ya makhsusi ni hii maelezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Hii ndio makhsusi iliyokuwa juu ya makhsusi, na anaruhusiwa mtu kuacha hii makhsusi inapotokea dharura iliyo juu ya makhsusi, basi anaruhusiwa Muislamu kuacha hii makhsusi yake. Tatoa mfano. Tunapokea na hii wanajua mashehe wengi, waulizeni. Bwana mmoja alifikiwa na harusi, kafanya harusi. Wakati tayari yumo ndani ya mipango ya harusi, Allah akatangaza fi sabilillahi, tablighi ya kwenda kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu. Huyu bwana aliacha mahsusi yake, tumefahamiana, aliacha mahsusi yake, akaacha ladha zake na fikira yake, akaacha akaenda kwenye mahsusi iliyokuwa juu ya mahsusi. Kwa hivyo hii ya kuntum khaira umma, ya kunusuruhu umma, ya kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, kuamrisha mema na kukataza na mabaya, hii mahsusi iliyokuwa juu ya mahsusi. Kwa hivyo tusidharau hii kazi. Na habari zote leo zimetuharibikia Waislamu. Dunia imeharibika kwa sababu hii kazi mahsusi iliyokuwa juu ya mahsusi, wao wanaona kama ni ya mchezo. Kila wote wanapapia mambo yao tu. Na kama tulivyosema ilivyopita, ukimwambia mtu bwana, namna gani bwana, tumefahamiana, bora fikira yako iko ndani ya dunia tu, kwenye kazi hii ya Bwana Mtume aliyotupa na Mwenyezi Mungu aliyotupa ya tablighi, we humo katika kuinusuru dini, kuambia watu juu ya la ilaha illallah, kuambia watu juu ya sala, kuambia watu waamrishe mema wakataze mabaya. We haumo, we umeshika unatizama dunia yako tu. Basi atakwambia bwana, ala, we namna gani bwana, wewe usikii Mwenyezi Mungu kasema nini? Kasema kwamba sisi bwana hii dunia yani tuifanyie fikra dunia, Hii dunia ni yetu pia. Kwa hivyo tusiache, fala tansa nasibaka mina dunia.
Sasa hapa uelewe Muislamu, wala tansa nasibaka mina dunia. Hii haambiwi mtu mroho wa ulafi, mtu mlafi, mtu fikira yake yote yeye imo kwenye dunia tu. Kwa sababu ikiwa mtu maarifa yake yote yamo ndani ya dunia, anatafuta gari nzuri, anatafuta nyumba nzuri, anatafuta makochi mazuri, anatafuta haiba nzuri na nini. Sasa huyu hawezi kuambiwa tena na Allah kwamba usisahau fungu lako la dunia, kwa sababu yeye tayari ameshaingia ndani ya hiyo dunia na akhira haitizami tena. Kwa hivyo hii aya iliyokuja ikasema kwamba usisahau fungu lako katika dunia, hii aya haimwamrishi Muislamu kwamba apupie dunia, na anayeambiwa hapa anaambiwa mtu wa tablighi afanye kazi ya Allah, amtumikie Allah na asisahau fungu lake la dunia. Maanake asije akatoka fi sabilillahi halafu muda wake wote na maisha yake yote akajikutia sasa fungu la dunia, dunia pia nayo inaharibika dunia yake. Hapana. Kwa hivyo hii aya wanaambiwa watu wa tablighi, msisahau fungu lenu katika dunia. Yani mfanye kama vile Waislamu waliopita katika dhikri, walikuwa wanafanya dhikri usiku mpaka wake zao wakawa hawana haja nao tena. Ikifika tu mtu kuanzia saa 4 5 huko, basi anyanyuka ni moja kwa moja. Ameshaona undani unaopatikana ndani ya dhikri, ameshaona nini atapata akishika dhikri, ameshaoneshwa na Allah pahali ambapo wataingizwa na watakuwepo watu wa dhikri. Ameshaoneshwa na Allah kwamba faida na wa machumo watakayopata watu wa dhikri. Kwa hivyo kama ameoneshwa mpaka hurul ain kwamba bana hawa ndio wanawekwa kwa watu wa dhikri, sasa anapigania huko, hapiganii tena huyu hurul ain wa duniani. Yeye anapigania huko. Kwa hivyo fikra yao hawa watu, yani masahaba radhiallahu anhu, ilikwenda mpaka mambo ya dunia, hata mke wake. Tunaambiwa dunia nzuri ni mke mzuri, ndio dunia mzuri, lakini waliisahau sasa kwa sababu ya dhikri na kwa sababu ya kutaka dunia, ya kutaka akhira. Sasa naambiwa usisahau fungu lako la dunia. Maana yake wewe usiingie katika kutafuta akhira tu mpaka hii dunia ukaiwacha dunia yako ikaharibika, ukawa huna habari na watoto, huna habari ya mke, huna habari na mambo muhimu, mambo nyumbani kwako. Na hawa ambao wamekamata akhira, hawa ndio wanaoambiwa usisahau, usisahau, usisahau fungu lako la dunia. Pigania dunia, pigania akhira, pigania akhira, lakini akhira iwe juu zaidi, lakini usisahau fungu la akhira, fungu la dunia. Kwa hivyo hapa tuelewane. Wale wanaosema bana Mwenyezi Mungu si unasikia bana kasema tusisahau fungu letu la dunia, tusisahau. Sasa tena unasemaje bana? Lazima tupiganie dunia. Hapana. Mtu mlafi hawezi kuambiwa na Mungu tena, manake huyu anataka ambiwe usisahau fungu la akhera, sio la hapa la dunia. Dunia yeye ndio tayari, ndio chakula chake, ndio maji yake, ndio hewa yake, ndio kila kitu. Hataki jingine, yeye yuko kashasalitika na dunia. Tumefahamu? Upande wa pesa wala hana mchezo bana, hana mchezo. Akiwa na milioni 10 atamnyang'ana maskini 200,000 yake au 100,000 yake. Huyu yuko katika nini? Yuko katika dunia tayari. Kwa hivyo Allah hawezi tena mtu huyu akamwambia usisahau fungu lako la kidunia, kwa sababu huyu ameshaingia ndani ya dunia. Kwa hivyo wanaambiwa fikra hii wanapewa wale watu wanaoshikamana. Kuna watu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walimwambia Mtume, mimi nitafunga kila siku, kwa sababu ameshaona kwamba fungu la akhira ni kubwa zaidi kuliko la dunia. Kwa hivyo yeye anataka afunge kila siku, kila siku, kila siku. Mtume akasema hapana, hapana, hapana. Hapana jamani, msisahau na nyie mafungu yenu katika dunia. Mimi ni mtume na ndio mbora wenu, lakini mimi na wake nakaa na wake zangu, natizama shida zao ni zipi, na watekeleza na watoto, tumefahamiana. Kwa hivyo na nyie kigizo changu chenu nyinyi ni mimi, tumefahamiana. Msiwe tena sasa mkafanya dini mpaka sasa fungu la dunia mkaniacha. Hapana. Hii ndio inavyotakiwa na Muislamu anatakiwa aone hivi. Kwa hivyo tunazungumza katika zile sifa nne, katika zile sifa sita, six sifati, mbegu sita, Moja katika mbegu hizo ni ikram, ni ikram. Ikramu imo ndani ya Qur'ani. Ikramu imo ndani ya Qur'ani. Na siku ya Kiyama watu wataulizwa ma salakakum fi sakari, jambo gani nyinyi limewaingiza ndani ya moto huu wa sakari, moto mkali na mbaya kama huu? Watasema wale watu, lam nakun minal musallina, sisi tulikuwa hatusali. Katika mbegu sita zinazozungumzwa ndani ya tablighi, mbegu ya pili ni sala. Hawa wameiwacha. Kwa hivyo wakiuacha wataingizwa ndani ya moto wa sakari. Ndiyo maana tablighi leo inafanya juu chini watu wasimamie sala. Masalakakum fi sakari lam nakun minal musallina, sisi tulikuwa hatusali. Walam nakun nut'imul miskina, na tulikuwa hatuwalishi maskini. Hii sasa mbegu hii ya kuidhisha maskini hii katika tablighi ni mbegu ya nne. Watu lazima wawaangalie maskini. Kwa hivyo wanapopita tablighi kufanya kazi, kuwaita watu makundi kwa makundi, maana yake wanaoshajiisha watu katika haya mambo mawili. Wanaoshajiisha vile vile tablighi katika sala na wanaoshajiisha kuwalisha maskini. Kwa hivyo mbegu katika mbegu, na hii ndio imepatikana ndani ya Qur'ani. Ilipopatikana ndani ya Qur'ani, makundi ya tablighi wakaona, wanavyuoni wa tablighi wakaona lazima kushajiisha jambo la kuwalisha maskini, kuwashajiisha watu walishe maskini, kuwashajiisha watu wasimamishe sala. Kwa hivyo ndio ukaona makusudio ndio tukasema ule wajibu juu ya wajibu, juu ya wajibu, mahususi juu ya mahususi. Ni watu kufanya kwanza ile shughuli yao ya maisha, lakini pia wafanye zaidi na zaidi shughuli ya kutafuta akhera. Kwa hivyo hii ndiyo hali ndugu zangu, na inatakikana Waislamu kama hivi inavyokuja katika mbegu ya nne, yaani kuwalisha sala na kuwalisha maskini. Na hii ndio kazi wanaofanya nani? Wanaofanya Waislamu. Na hii inaitwa ikramu limuslimina, yani kuwakirimu maskini. Sio wale kuwa si maskini hawataki kukirimiwa, lakini watu wa kwanza katika kukirimiwa basi wafanyiwe Waislamu. Na katika takrima kubwa kuliko takrima zote ni hii ya kusema kuntum khaira umma ukhrijat linasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Hii ndio takrima kubwa, yani kuwafanya watu wasimamie, washike nafasi yao, kuamrisha mema na kukataza mabaya. Hii ndio takrima kubwa ambayo mwanadamu anatakiwa afanye, Muislamu afanye juu ya wenzake. Na kwanza ajifanyie yeye mwenyewe, hii tamruna bil maarufi, ajikataze yeye mwenyewe, watanhauna anil munkari, na vile vile akatae mabaya, akatae mabaya. Kwa hivyo hapa anapofanya hivi, la kwanza anafanya takrima yake yeye mwenyewe, akiamrisha mema, akataza mabaya, tayari anafanya mbegu ya sita ya tablighi, yani ikramul muslimina. Kwa hivyo anapofanya hivyo, maana yake anajikirimu yeye mwenyewe kwanza, kwa sababu anaacha anaamrisha mema na anakataza mabaya. Hii ndio anafanya ile mahsusi iliyokuwa juu ya mahsusi. Na akishamaliza hapo, vile vile anatakiwa awajue maskini, awajue maskini. Na hii ndio tablighi inavyokwenda. Watu wakishafika ndani ya makundi wanakumbushwa namna gani ya kuwasaidia maskini, kuwalisha, kuwavika wanapokuwa wana maradhi, kuwasimamia katika matiba yao wanapokuwa na maanake, na mtu anaishika madhambi naye huyu ni maskini wa thawabu, basi pia naye huvutwa akasaidiwa fikra mpaka akatoka kule. Basi hii ni katika mbegu ya nne, ikramul muslimina. Ukisikia mbegu ya nne, sawa sawa, mimi sijui bwana, wanasema mbegu, wanasema wewe hili ni jina tu, usije ukawa kama kafiri alivyoambiwa Muhammad, Ahmad, ismuhu Ahmad, akawa sasa kashupa, haiwezekani, haiwezekani, sisi tunajua Muhammad tu, Ahmad hatujui. Na kwa hivi sasa, huu ni ujinga, ujinga, ujinga. Lazima wafikishiwe watu mambo kwa mujibu ya ilmu zao, kwa mujibu ya akili zao. Mwingine ukimweleza hivi hafahamu, lakini kuna njia nyepesi ukimweleza atakufahamu. Na hii ndio fanya tablighi. Kwa hivyo leo tunamalizia ile sifa ya nne, ikramu muslimina, watu wawakirimu ikramu muslimina, kuwakirimu Waislamu. Na kuwakirimu Waislamu manake ni kuwapa fikra ya dini. Ndio takrima ya kwanza hiyo, Ndio takrima ya kwanza hiyo, kuwakirimu ukawaeleza ubaya wa maasi, ubaya ya kukataa sala, ubaya ya kutosa kuwa chini ya la ilaha illallah, ubaya wa haya mambo mengine.
Kwa hivyo usione ajabu, usione ajabu ndugu yangu. Kwa hivyo tunasema kwa kumaliza kwamba wale wanaosema tena wanajitapa kabisa, bwana, ala Mwenyezi Mungu kasema bwana, fala tansa nasibaka mina dunia. Usisahau fungu lako katika dunia. Yaani ataka ashibe tu, ataka avae vizuri tu, anataka apate magari mazuri mazuri tu, ya nini na basi yeye anatakia hivyo. Sasa mtu kama huyu aliyeshakuwa mroho wa vyakula, mroho wa dunia, kama mwenye ya Mtume hayataki, anasema dunia ni mzigo, hii dunia ni jafu, hii dunia ni mzoga na haupapatikii isipokuwa mbwa. Hii ndio maelezo ya dini. Dunia ni mzoga. Ukimuona mtu fikira yake yote imo ndani ya dunia, maarifa yake yote yamo ndani ya dunia, na ukimshika anakwambia tunaambiwa na Qur'ani bwana, tusiache fungu letu katika dunia, basi ujue huyu kashaharibikiwa. Kwa hivyo tunasema kuna makhsus na makhsusi iliyokuwa juu ya makhsusi. Makhsusi iliyokuwa juu ya makhsusi, kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna anil munkari. Tukishika hii, Allah atatuletea dunia yetu ndani ya sahani ya fedha. Tutachukua kila tunachotaka, kila tunachotaka tutachagua. Lakini kama tukiacha hivi, basi tumeshaathirika, tumeshaathirika, tumeshaangamia ndugu zangu. Kwa hivyo Waislamu wote wanatakiwa kuntum khaira umma, wafanye kazi ya tablighi. Kazi ya tablighi ndio mahsusi iliyokuwa juu ya mahsusi. Tafuta kijio, lakini ujue juu yako mahsusi iliyopo juu yako ni kuamrisha mema na kukataza mabaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.